Mtu mmoja amefariki katika maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi nchini Venezuela, huku maandamano zaidi yakitarajiwa kufanyika leo Jumanne. Shirika moja lisilo la kiserikali la Foro Penal ndio limethibitisha kifo cha mtu mmoja kupitia mtandao wa X na kusema kwamba mtu huyo amefariki katika jimbo la kaskazini la Yaracuy, ingawa maelezo zaidi hayakujulikana hapo awali. Vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti vifo vya watu wawili. Maandamano hayo ya nchi nzima yamefanyika jana Jumatatu kufuatia uchaguzi wenye utata ambao umempa muhula mwingine Rais Nicolas Maduro na kusababisha makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Picha za video zilizorushwa na televisheni za nchini humo zimeonyesha polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi na kuwakamata baadhi ya waandamanaji. Polisi pia walifyatua risasi za moto dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakielekea katika ikulu ya rais kwenye mji mkuu wa Caracas. Upinzani umeitisha maandamano makubwa dhidi ya serikali leo Jumanne, lakini kambi ya serikali nayo imepanga kuandamana mitaani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza rasmi Maduro, ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2013, kwa mshindi wa uchaguzi wa urais kwa asilimia 51.2 ya kura katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Tume hiyo ilisema mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez aliibuka na asilimia 44.2 ya kura, na upinzani umekataa kuyatambua matokeo hayo rasmi ukisema ulikuwa na udanganyifu. Hapo jana, Gonzalez na kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado waliwaeleza waandishi wa habari kwamba mgombea wao alijizolea zaidi ya asilimia 70 ya kura katika uchaguzi huo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.